Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa imekamilika na kuidhinishwa na inatarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 31 Januari 2025 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma. Akitoa taarifa hiyo leo tarehe 10 Januari 2025 katika ofisi za wizara jijini humo, amesema kukamilika kwa sera hiyo na mitaala yake iliyochukua muda wa miaka 3 kunaenda kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu nchini na utekelezaji wake utakwenda kwa awamu.
Baada ya maelekezo ya rais wetu, kazi ilianza ya kufanya mageuzi, mapitio ya sera na vile vile mapitio ya mitaala. Ni kazi ilichukua takriban miaka 3. Kazi hii ilifanywa kwa namna ya shirikishi, kwa kushirikisha wadau mbalimbali, wataalamu wa elimu, walimu, wanafunzi, wananchi, na maoni yalikuwa yanakaribishwa nyakati zote kwa ajili ya kupata namna ya kusonga mbele. Vile vile mchakato huu ulihusisha kujifunza kwa wenzetu kutoka nchi mbalimbali, na timu ambazo zimefanya kazi hii zilitembelea baadhi ya nchi kwenda kuangalia wanachokifanya ili na sisi tuweze kuona namna ya kuboresha elimu hiyo. Napenda kuwaarifu kama ambavyo tumesema mara nyingi, kazi ya kupitia sera ilikamilika. Sasa tunayo sera ya elimu hapa nchini ambayo inaitwa kwa kirefu Sera ya Elimu na Mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Na sera hiyo imeshaidhinishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kikao cha Baraza la Mawaziri. Sambamba na sera, mitaala na yenyewe imefanyiwa mapitio na kubadilishwa kuendana na sera ambayo tunayo. Kwa sasa hivi tuna mitaala mipya ambayo tunaitekeleza kwa awamu. Swala hili ni kubwa. Mageuzi yaliyopo kwenye sera ni makubwa sana. Yanatekelezwa kwa awamu na tutakuwa tunaona kila mwaka hatua ambazo zinachukuliwa. Ni mabadiliko ambayo yatagusa vizazi na vizazi. Ukamilifu wa utekelezaji wake kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita utachukua muda kwa sababu tulianza hatua kwa hatua, elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu, form 1 na kadhalika. Ni hatua kubwa ambayo itabadilisha mwelekeo wa nchi yetu katika swala la elimu. Tunasikia watu bado wanatoa michango kuhusu mabadiliko ya elimu. Kuna hoja mbalimbali ambazo zinazungumzwa na sisi tunazifuatilia. Yapo majibu karibia ya hoja zote katika sera na mitaala mipya. Kwa mfano, mjadala mkubwa unaoendelea sasa hivi hapa nchini ni kuhusu somo la Kiingereza. Ukienda kwenye sera utaona swala la lugha, ukienda kwenye mitaala ufundishaji wa lugha. Tunasikia watu wanazungumza swala la artificial intelligence, ni swala kubwa sana. Ukienda kwenye sera utaona masuala ya tehama na mambo yote yahusiana na tehama yalivyozungumzwa, na ukija kwenye mitaala utaona utekelezaji wake unavyofanyika. Kuna swala kubwa sana la science, teknolojia, engineering na mathematics STEM linazungumzwa sana kwa haki kwamba tunatakiwa tufanye nini. Ukienda kwenye sera utaona masuala hayo yalivyoshughulikiwa, ukienda kwenye mitaala utaona jinsi ambavyo yanatekelezwa. Kuna masuala ya kumwandaa mwanafunzi sio tu kwenye ubora wa elimu, lakini kuwa na ujuzi unaomwandaa kwenye dunia ya sasa na mabadiliko makubwa yanayotokea duniani kwenda mbele. Ukienda kwenye sera utakuta masuala hayo yanavyoshughulikiwa. Ukienda kwenye mitaala utaona jinsi yanavyotekelezwa. Leo napenda kuwaeleza kwa furaha kubwa kwamba kutakuwa na uzinduzi rasmi wa sera hii ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 31 mwezi huu Saa 1 asubuhi, kuanzia saa 1 asubuhi pale Jakaya Kikwete Convention Center. Na uzinduzi huo utafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi wakuu wa nchi karibu wote, viongozi wengine waandamizi wa nchi wamealikwa, watashiriki katika tukio hilo, na wadau mbalimbali wamealikwa kuja kushiriki. Tunawaalika Watanzania wote wale watakaokuja wajiandikishe, kwa sababu tumetoa fursa ya namna ya kujirejista kushiriki. Walioalikwa wa indicate mapema. Tunatarajia watu wanaweza wakafika takriban karibu watu 3,000 katika tukio hilo. Lakini tunawaalika Watanzania wote vile vile kufuatilia kwenye vyombo vya habari shughuli ya uzinduzi huo, ambapo taarifa itatolewa ya yale yaliyotokea, na uzinduzi huo kutakuwa na maonyesho kadhaa ya masuala ya elimu. Kwa hiyo wananchi vile vile mnakaribishwa wote kufika kule kuangalia taasisi mbalimbali zitakuwa zinafanya maonyesho kuhusu masuala ya elimu hapa nchini.